Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwa sababu wamefanya makusudi, tumechukua hatua na tutawaita. Labda nichukue nafasi nyingine, kwa sababu tumeshasema kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote, media yoyote kuutumia huu wimbo kwa namna yote ile, au hata kuusambaza. Sisi tutawaandikia mamlaka zingine huko, tuwaambie huu wimbo tumeufungia. Lakini najua tumewapa kibali cha tamasha. Sasa nitoe tu angalizo hapa, wasije wakautumia huu wimbo kwa namna yote ile kwenye tamasha lao. Lakini na nyimbo zingine ambazo zimefungiwa wasije wakazitumia. Lakini wasije wakatumia hata wasanii ambao hawajasajiliwa. Hiyo ndio masharti. Sasa kwa sababu wameonyesha mfano sio mzuri, ndio maana nimeenda mpaka huko kwamba nawapa tahadhari. Baraza hatutasita kuchukua hatua. Tuna uwezo huo, mamlaka hiyo tunayo ya kusimamisha program ya mtu yoyote. Na sasa sema wasijidanganye, hawako juu ya sheria. On the spot wataanza tamasha, litaanza Mtwara. Kwa hiyo wakizipiga hizi nyimbo, huu ambao tumeufungia na nyingine, ni rahisi tu, ni kufungia tu, kusimamisha hiyo program, kuandikia wadhamini wao kwamba hawana, na alafu tutakutana mbele ya safari. Unless kama kuna swali. Hivi nani amekudanganya kwamba nchi hii haina mamlaka kwa kitu ambacho kimewekwa kwenye YouTube? Nani kasema? Kazi ngapi ambayo ukiingia kwenye YouTube unaambiwa hii haipo? Tumewaambia hapa ifikapo saa 10 waondoe. Si ndio? Kuna mamlaka hizo. Hivi vitu sio uliweka unaweza kukitoa. Haipo tu ina nani huko. Itaendelea kuishi. Lakini wanaweza kutoa usio na access. Sasa nani asema? Si tumesema kwa namna yote. Kwa hiyo unasema kwamba wimbo ukifungiwa, kuna nyimbo ambazo tunasema hivi, hizi hazifai kwa public, kwenye redio au kwenye television. Kuna nyimbo nyingine wanasema huu unafaa kwenye television au kwenye redio, lakini kwa muda fulani, kwa hadhira fulani. Na kuna zingine wanasema hizi huko kwenye night club. Zingine wanasema hazifai popote. Huu tumesema haufai popote. Mimi nimesema hivi, usidhani kwamba sheria moja ya baraza ndio inatumika tu kila mahali. Baraza moja tumesema wimbo haufai kwa matumizi kwa namna yoyote ile. Sasa wewe ukiwa na wewe kwenye simu ukatumia huko chumbani kwako, hiyo ni wewe na akili yako ya maadili ikoje. Lakini kwenye public tumeshasema hapa kwa mtu yoyote. Sasa wewe ukiwa na bajaji, alafu bajaji ni public transport. Pikipiki ile ya usafiri ni chombo cha usafiri, sio kwa ajili yako, ni chombo cha usafiri. Kwa hiyo mamlaka zingine zinaweza kuchukua hatua kwa sababu tumesema haufai na tumesema kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Kwa hiyo huko si kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, unasema kwamba hii hapa ikipigwa marufuku, wewe unaenda kuitumia hapo, ukiwekwa hatiani, ni sheria zingine huko. Kwa hiyo sisi tumeshasema haufai kwa namna yoyote ile, na ndio tukatoa angalizo, si ndio? Kwamba pamoja na kufungia wimbo huu, baraza linaonya wasanii hawa, ina maana Rayvanny, Diamond na Wasafi kwa ujumla wake, wasanii hawa, lakini tunakumbusha vyombo
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.